Tungetaka kuambia serikali lazima Tunai achunguzwe, sababu hii wizi imezidi, hatuwezi kunyamaza tena, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi. Hii community ya hapa wameumia tangu tupate uhuru. Hawa ndio wenye pahali ilikuwa inaitwa Narasha. Hawa ndio wenye hii utajiri wote, ikachukuliwa kutoka Narok ikapelekwa Naivasha na Nakuru, ndio wanyang'anyi. Tunataka kusema Raila akiingia kiti, sababu ataingia, tunataka chairman ama MD wa KenGen na Geothermal Company Limited, Development Company Limited watoke hapa hii community. Tunataka pia Raila akiingia, tunataka waziri ama pia atoke kwa hii community, sababu tangu independence hawajapata chochote. Nikikuwa gavana, sababu nitakuwa naambia nyinyi ndio wa kwanza nitafikiria. Hii jamii ndogo ambayo wamefinywa, mimi nitakuja kuwapea nafasi. Meeta olosho lormaasai lemetum olorika. Meeta. Mambo ya Tunai kufuja pesa ama mali ya umma ya Narok. Kila wiki anaita delegations ya kutugawanya na analipa milioni 10 kwa kila wiki ama hata zaidi. Kwa mwezi analipa watu kuhonga milioni 40. Hawa watu hawana maji, hawana bursary, hawana chochote. Tungetaka kuambia serikali lazima Tunai achunguzwe, sababu hii wizi imezidi, hatuwezi kunyamaza tena, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza, haiwezekani. Kwa sababu kama mtu kweli kila wiki anapeana milioni 10, anaita watu pale inaitwa TM, kunyang'anya sisi haki yetu, nani atakubali? Ningetaka kumwambia rais na Raila, hii community imesimama na nyinyi, na sisi tuna demand leo msimame na sisi, sababu hatuwezi kukubali mali yetu inafujwa. Ruto ndio anafanyia campaign Nairobi. Tunai anaita watu kufanyia UDA campaigns Narok. Kila wiki 10 million, kwa mwezi 40 million, kwa mwaka ni pesa ngapi? Na hakuna hata maendeleo moja imefanywa. And corruption ina protect yeye. Kila mtu ana protect yeye sababu ya mali yetu. Hiyo tumekataa sasa. Hiyo tumefanya nini? Tumekataa. Na kama serikali inataka kuona tumekataa, tutaonesha tumekataa. Okay? Tutaonesha sababu hatuwezi kukubali. Na Ruto tungetaka kumwambia kura ya Wamasai haupati. Okay? Hauwezi kutuletea kiongozi. Ulileta Ntutu, ukatoa wale wengine hata ambao walikuwa na masomo, walikuwa na umaarufu, ukaweka yule mtu ambaye unatumia. Ukaweka wale watu ambao walichukua Mau Forest. Ukachukua wale watu walichukua Olkiombo. Ukachukua wale watu ambao unajua utaendelea kupora Narok kama vile ulikuwa unapora wakati ya Tunai.